Baada ya mwezi kuonekana hapo jana na kutangazwa rasmi Jumatatu ya leo kuwa siku ya kusherehekea Idi kwa waumini wa dini ya Kiislamu, viongozi mbalimbali kutoka mrengo wa Azimio wamekusanyika pamoja hii leo, huku gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akisisitiza kuwepo kwa heshima na amani haswa kwa wawaniaji wa viti vya kisiasa.
We are appealing to everybody. Tuwe watu watulivu, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa udugu. After all, this is our home and we can never have another home, and therefore it is incumbent upon us to protect our home with all that we can. Sasa leo nimeswali hapa hii Eid kama swala ya kufunga ile muhula, bado moja ile Adha.
Bado moja.
Adha. Lakini nimeanza ile kutransition, kupanga panga, sivyo? Upeana ile yaitwa nini katika marathon?
Pata.
Kijiti.
Baton Kiswahili yaitwa nini?
Kijiti.
Kijiti. Kupeana kijiti cha relay kile. Kigongo kile cha relay. So ndugu yangu nakupa kigongo cha ugavana.
Asante.
Endelea inshallah.
Abdulswamad Sharif Nassir anayewania kiti cha ugavana Mombasa kwa tiketi ya ODM ametaka viongozi kuuza sera zao kwa amani.
Tumekuwa katika mwezi wa ibada na ni wasia wangu kwa wale
Kabisa maji wana Mswahili sana kuliko.
wasia wangu kwa kila mmoja ambaye anajaribu kushindana. Ni nchi huru, ni sehemu ambayo kwamba ni huru, lakini pia tukumbuke kwa Mombasa ni mji tumekuwa na amani, watu kuweza kuridhiana, watu kuweza kuishi kwa pamoja kwa muda. Kwa hivyo tutaomba hizi kampeni tusiwe ni wenye kuuchafua mji, na kila mmoja mwenye kujaribu kusimama katika kitu chochote tusijaribu kuuchafua mji wetu na Kenya yetu kwa jumla. Gharama na yale ambayo kwamba tutakuwa tumeweza kuyafanya kwa sababu ya maneno ya kutupa katika majukwaa, kuitana majina hivi na vile. Uza sera yako, mwingine auze sera yake, na kama huna sera ya kuuza jaribu kuuza sura. Kama huna sura za kuuza, omba Mwenyezi Mungu upate hizo kura zako.
Wakati huo huo, Waislamu wametakiwa kuendeleza na maombi huku amani ikipewa kipaumbele kwenye shughuli hiyo.
Tudumishe umoja. Alafu na jambo la pili ni kusema kuwa Ramadhani iliisha, leo ni siku ya sikukuu, lakini haimaanishi kuwa ibada imeisha leo. Tuendelee kufanya ibada na tumuogope Mwenyezi Mungu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu kuwa na amani, tuwe na uchaguzi ambao utakuwa wa amani na furaha. Yoyote atakayeshinda aweze kuongoza nchi hii kwa misingi ya demokrasia na dini kama ambavyo imekuwa hapo awali.
Tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa Mombasa. Hii mambo ya kuletewa ndazimu kuwa viongozi tuache pia. Assalamu alaikum.
Waislamu kote ulimwenguni wameswali hii leo kama ishara ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripotia Pwani TV, jina langu Nyale Gabrieli.